Wameingiliwa, wamekula mabeto wote. Kwanza pale pale zimetoka damu nyingi kinoma. Kwanza kwanza nisikilize.
Oya mwanangu, mpaka unanipanga.
Kwanza info ninazozisikia mpaka dakika hii hapa wadogo zako wamezikwa na site. Wewe sasa hivi kitu cha kufanya, nisikilize, kitu cha kufanya sasa hivi, wewe nenda kwa mjumbe kachukue mtoto wako, maana ndio taarifa zilizokuwa za msingi.
Wewe unanidanganya, unanidanganya, nataka nipeleke kwa wadogo zangu walipo mimi.
Na na ukinililia haisaidii kwa sababu hapa hatembelezwi mtu. Wewe ngoja mimi nikwambie, wewe nenda kwa mjumbe kamchukue mtoto wako na mazingira mengine yaendelee.
Matukio unanidanganya, matukio tena nipeleke wadogo zangu walipo mimi.
Hem, kwanza subiri kwa subiri. Hapa mimi siwezi kukusaidia. Yaani hapa mimi sina cha kukusaidia. Tena mbona nilomba sasa wadogo zako hapa, kitu cha msingi nenda kwa mjumbe kamchukue kizibo. Yaani hilo ndio jambo la msingi.
Matukio nipeleke wadogo zangu walipo.
Ah, wewe.
Wadogo zangu.
Upande wa mapenzi ni ukatili, upande wa mapenzi ni ukatili. Wazazi wanafosi mtoto aolewe na kibopa, na mtoto wao hataki, ana mtu wake wanapendana, ana mtu wake wameshibana. Ni ukatili, ni ukatili.
Wewe kaka vipi kwani?
Nakupa onyo la wewe na huyo mpumbavu mwenzako Morris popote alipo, mfikishie hizi taarifa, mwambie nimekutana na Kapteni Kidareki, muuni wa mkoa mzima. Siku nikigundua mahusiano yako na Morris yanaendelea, hiyo siku ndo mtagundua mimi nani, kama ni Kapteni Kidareki mwenyewe ama ni wa mchongo. Hivyo unajikuta nani wewe kumchanganya Nasri mwenetu, unamchanganya akili zake, unamfanya anaweuka, kisa mpumbavu ule Morris. Sasa basi, siku nikija kugundua mahusiano yako na Morris bado yanaendelea, hakika kwao turubai litahusika. Mimi ndo Kapteni Kidareki, mfikishie habari boya mwenzako.
Ha? We kaka we. Ah, kumbe ni Nasri ndo alokutuma. Yaani mimi nimesimama hapa najua sijui labda mtu gani. Ha? Sikiliza sasa nikwambie. Mimi mwenzako sitishiwi. Tena naomba unisikize na unielewe. Kama Kiswahili unashindwa kuelewa nitaongea Kilugha. Mukhanya mogoso ndi muserere. Mogoso nani?
Ah, mama.
Ndiyo mwanangu.
Shikamoo.
Baba vipi hali?
Salama mama.
Ah, bora nilivyokutana na wewe.
Ndiyo mama.
Maana nilikuwa nakutafuta. Mimi nina shida na mke wako. Mke wako ameniuzi ujue, ameniuzi sana. Yaani mimi namshangaa Mama Lolo. Katoka majumba yote ukavuka mpaka kwangu. Eti yo, Mama Fatuma nimekuja, nataka mwanao aolewe na Morris. Mimi nimeshangaa, amestaajabisha. Nikamuuliza umetumwa au kimbelembele tu? Akaniambia mimi sijatumwa kwa sababu wale wanaendana, wanapendana. Mimi naomba tu mfungulie roho mwanao aolewe. Mimi mwanangu ana mchumba wake na sio mwingine Nasri ndo ambaye nataka mwanangu aolewe naye na washakubaliana. Sasa mke wako mimi nashangaa kwa nini anaingilia familia yangu? Hicho cha kwanza. Cha pili ninachokuomba na ninachokusisitiza, kamwambie mke wako akome tena ashike adabu yake. Sitaki kabisa niingilie familia yangu. Fatuma mwanangu mimi. Mimi ndo mwenye mamlaka kumpangia Fatuma cha kufanya, sio yeye. Tena nakuheshimu wewe na yeye nilikuwa namheshimu kwa, lakini kwa sasa sina hata heshima naye. Ameshapoteza heshima kwangu. Tafadhali nakuomba kamkomeshe mke wako. Vinginevyo atanijua upande wangu wa pili. Nafikiri mnanijua pa mtaani.
Yaani mke wangu huyu mama Lolo. Au neke takuigwa. Omukali wa nono neke takunyigwa gano kumubora umusube waze. Nkamubora atigane ne familia ili ya mama Fatuma. Hata kunisikia. Ni kwa nini huyu mwanamke huyu? Nilimwambia kabisa achane na ile familia ile. Ni kwa nini hata kunielewa wala kunisikia? Huyu mama Lolo ni kwa nini? Sasa huyu leo nyumbani, huyu kazi leo anayo. Subiri niende nyumbani.
Naye udugu, jamani, udugu wangu natamba naye udugu, mwenye shida na njaa niko naye udugu.
Karibu mume wangu, vipi? Mbona kama hauko sawa?
Mama Lolo,
Vipi?
ni kwa nini unataka kunisikia?
Kitu gani?
Nilikwambiaje
Kuhusu nini?
kuhusu ile familia ya Mama Feti? Si nilikwambia wachane nayo? Ni kwa nini unisikii? Niko takonyigo makariono. Ngakobora tigane familia. Kwa nini usikii? Eh? Sasa lolote litakalo kupata usije ukanishirikisha kwa chochote kile. Naona usitaki kunisikiliza. Nimemaliza. Keno kuza kwa bwana chochote utanshirikisha. Uigwile Mama Lolo. Nimalire nyagane. Wewe sina nakwambia kila siku utaka kunisikia. Kana utakwenda kunyigo makariono. Utakwenda kunyigo gano kugamba. Kila siku ndakobora amang'ana gano utakwenda kunyigwa. Amang'ana gaja mbele inyuma. Nango nende kukobona. Utazuhushia kwa gero chochote. Unanisikia? Kitakacho kuja kukuta utahushia kwa gero chochote omukariono. Unyigwire. Kana umetema kichwa ngumu. Au kisha kuika ku kidogo. Awe.
Jambo dogo na jambo dogo tu analikomandi. Ila kwa sababu nishamwahidi Fatma, ili jambo siwezi kuliacha lipite. Siogopi kwa vitisho vyao. Chana chana nini. Lazima Fatma ampate Molsi. Wasiniogopeshe hapa na vitu vyao vya ajabu ajabu. Mimi wapambane kwa gharama yoyote. Usiogope.
Wewe.
Mangu! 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 Mangu!
Wewe.
Sioni! Sioni mangu!
Vipi Mama Lolo?
Sioni! Sioni mangu!
Eh?
Sioni mangu!
Uone?
Sioni! Sioni mangu!
Unaona sasa haya ndio nilikuwa nakwambia.
Sioni! Sioni!
Achana na ile familia utaka kusikia. Mama Lolo.
Sioni!
Hem, twende ndani.
Sioni mangu! Sioni!
Twende ndani. Twende ndani. Ingia ndani. Haya maswala ndio nakwambia achana na ile familia utaka kunielewa. Sasa angalia kilicho kukuta sasa. Nakwambia unitaka kunisikia.
Odi.
Wewe Fatuma wewe. Wewe sikutaki hapa nyumbani kwangu. Naomba uondoke.
Mama kapatwa na nini?
Naomba uondoke. Toka bwana. Toka nakwambia bwana.
Nini tena? Wewe umekuwaje? Eh? Sinakuuliza kwanza uniambie umekuwaje? Kwa hiyo umekuja kunilia nisikie unavolia au umekuwaje?
Jamani, maisha mimi mjumbe, ni maisha. Ni maisha mimi jamani, mama Kizi, mimi ni maisha jamani. Mjumbe, mimi ni maisha mimi mjumbe.
Hebu acha kulia basi, hebu kaa kwanza, hebu kaa. Hebu kaa hapo kwanza tuongee.
Mjumbe, mimi ni maisha mjumbe.
Kaa basi, nimekuambia kaa basi, unaelewa Kiswahili?
Mjumbe, mimi ni maisha mjumbe. Mjumbe, mimi ni maisha. Mjumbe, ni maisha ni maisha na ukoo wangu wote mjumbe, mimi ni maisha.
Nimekuambia kaa utulie. Haya, hebu nisikilize basi kwanza, unisikilize. Unataka kuja kulia hapo unataka kufanya nini?
Mjumbe, mimi ni maisha na ukoo wangu.
Naomba unisikilize basi kwanza. Wewe uelewi?
Nakusikiliza mjumbe.
Nimekuambia kaa unisikilize. Kwanza hizi wiki mbili ulikuwa wapi?
Wadogo zangu mimi mjumbe, wadogo zangu.
Unaelewa Kiswahili ninachokuuliza? Wiki mbili ulikuwa wapi?
Nakuelewa mjumbe, wadogo zangu.
Ndani ya wiki mbili wewe ulikuwa wapi? Wewe unaambia maisha. Mimi wewe ni kunijibu swali ndani ya wiki mbili ulikuwa wapi?
Mjumbe,
Ah, Naomba unijibu, ndani ya wiki mbili ulikuwa wapi? Sio mjumbe, mimi najua ndio mjumbe. Ndani ya wiki mbili ulikuwa wapi?
Mjumbe, naomba unisikilize basi. Mimi sasa hivi hapa nilipo sina familia.
Kwa hiyo
Mimi pale nilipokuwa nakaa, tulipokuwa tumeondoka mimi na mume wangu, nilikuwa nadaiwa kodi. Kwa hiyo tangu nimerudi mwenye nyumba anadai tu kodi yake na hawezi kunielewa. Mjumbe, mimi tena biashara sasa hivi sina, mume wangu yupo gerezani huko ameshafungwa mjumbe.
Nimekuambia sasa, kilichowakuta wadogo zako ndo hicho, wamepigwa visuko, serikali wameenda kuzika.
Wadogo zangu mjumbe, sio haki kabisa walichotendewa, sio haki.
Mwanao yuko hapa. Kwanza jua mwanao Kizibo ni naye hapa,
Sawa mjumbe, mimi nakusikiliza mjumbe, mimi nakusikiliza mjumbe.
ni naye wiki ya tatu, wiki mbili, wiki tatu kasoro, yupo hapa. Salia mwema tukamleta huko. Hujui watoto wako vipi, wadogo zako wako wapi? Haya, siti limechukua jukumu la kuzika.
Wadogo zangu tulieni, wadogo zangu tulieni, wadogo zangu niliwaambia mimi tulieni, kila siku mnaongea na mnahangaika.
Hebu njoo.
Mjumbe, mimi mume wangu mwenyewe
Nimekuambia kunipigia kelele bwana. Sasa utasababisha msiba huo umehamia hapa tena.
mjumbe, mimi nina matatizo
Sawa, hapa ni kilio kishaisha huko, wewe subiri sasa utaenda kulia kwako. Haya mwanangu.
mimi sina mume, mimi nimebaki na mtoto tu. Mwanangu.
Nimesema huyu mwenyewe nimekaa naye kwa sababu ni malaika wa Mungu. Nina ya kwangu yamenisibu hapa hapa hapa. Mama mwanao huyu hapa. Utaenda kwa diwani, lakini mimi yangu nimemaliza. Mwanao huyu hapa, kila la heri.
Haya mjumbe, asante.
Haya, karibu.
Mume wangu lakini amefungwa mjumbe, ujue.
Sawa, hiyo ndio serikali.
Mimi sina pa kukaa mjumbe.
Takuandikia barua uende kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, sio jukumu langu mimi. Ujumbe wenyewe atakulipa silipi.
Upande wa mapenzi ni ukatili, upande wa mapenzi ni ukatili. Wazazi wanafosi mtoto aolewe na kibopa, na mtoto wao hataki.
Najua wakijua dhahiri kwa sijui wenyewe wapo hapa au sijui usho. Odi. Odi wenyewe.
Ah, karibu karibu.
Da, shukrani mzee.
Karibu karibu.
Shukrani sana. Ah, kaka mkubwa.
Ah. Napiga masikio mdogo wangu.
Habari gani?
Ah, safi mdogo wangu.
Designer.
Kwema kabisa.
Ah, Mungu mwema mshikaji wangu.
Vipi nyumbani wanaendeleaje?
Ah, bless mshikaji wangu.
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana mdogo wangu.
Ah, shukrani.
Da.
Mwanangu nilikuja kumcheki nani Morris hapa vipi?
Morris. Ah, I see. Hem, tukae chini kwa kidogo tuzungumze.
Ah?
Da.
Kumcheki mshikaji wangu Morris, manake nilikutana naye siku kadhaa nyuma hapa. Naona nimekutana naye mabreka mabreka nini, ndo nikaona ngoja sio issue nimtimbie hapa mtaani.
Okay.
Nijue kuna kitu gani kinaendelea ndugu yangu yule, maana sijamuona siku mbili tatu hizi naye.
Da, ndugu yangu, usikufiche. Kilichomkuta ndugu yangu, kilichomkuta ndugu yako ni kizito. Hapa sasa hivi nimetoka kumbembeleza nini? Unajua zile ili apate kulala.
Kizito.
Sijui niseme kachanganyikiwa, sijui kadata, sijui nisemeje. Sio, unanielewa?
Nini shida sasa? Nini sosi?
Labda nikiunganisha matukio ndio narudi kule kule kwa Mama Fatuma. Sababu Mama Fatuma.
Ishu za Mama Fatuma mimi Morris nilishamwambiaga kitambo sana, ujue mdogo wako. Sema tatizo la mdogo wako ana mapenzi ya kihindi kinyama, yani mimi sikufichi. Yaani ana malavidavi ya kihindi kinyama yani. Unajua yule mchumba mimi nishamwambia yule dem sio bi mkubwa wake mwenyewe yule anaonekana kabisa mwabe mwabe, au sio? Yeye bado kang'ang'ania tu pale pale mshikaji wangu. Yeye anachokitaka kitu gani? Watakuja wampoteze ujue. Watakuja wamuue bure yule dogo.
Huyo ndugu yangu. Hapa ndo limenivuruga hapa. Sielewi inaanzia wapi wala niishi.
Lazima uvurugike. Yaani lazima uvurugike. Lazima uvurugike kwa familia ile aliyoingia mdogo wako. Lazima kichwa kisikae sawa, mimi nakwambia. Mimi Morris nishamwambiaga kitambo, au sio? Mapenzi na ule demu sio, yani sio kabisa, au sio? Kwani wanawake wako, kwani mwanamke yuko peke yake wanawake wote hawa?
Oh. Maana kidogo. Da, Magambo ananipigia hapa, ngoja nisikie.
Haina noma.
Hey, Christopher. Niambie ndugu yangu Magambo.
Mimi niko mtaani hapa, niko mtaani napiga piga stori na mdogo wangu hapa, Mudi amekuja kunitembelea hapa. Unasema? Shemeji? Kafanyaje? Haoni? Au usiniambie wewe. Vipi? Yaani ghafla tu umemkuta anafua, umemsalimia, baada ya kumsalimia unaingia ndani kelele haoni? Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi nakuja hapo. Mimi nakuja nyumbani kwako sasa hivi. So na mimi pia huku ya ndugu yangu Morris ananichanganya. Hem, ngoja nije kwanza, hem tujue tunapangaje pangaje na mambo yanaendaje. Ndugu yangu nakuja Magambo. Hapo. Sasa hivi tunakuja.
Oya brother, yapi tena hayo?
Matukio ya mdogo wangu. Magambo naye ndio ya mambo ndio yale yale.
Nini tena?
Mke wake naye pia haoni. Haoni hata kidogo. Amerudi kamkuta mambo anafuafua kumsalimia nini? Ghafla akaingia ndani anasikia kelele kutoka ndio hivyo. Sasa sikiliza nikwambie baba. Cha kufanya hapa, wewe nenda, mimi ngoja nijiandae ndani niweze kwenda kule. Kwa hiyo wewe baadaye udogo utakuja kumtembelea, akiamka nini mtakuja tutapiga story wewe. Baadaye baadaye niwe rudi. Sawa?
Haina shida brother, kwa sababu mimi nilikuja hapa ili nimcheki yeye, au sio? Kama mambo yenu ndo ashakuwa namna hiyo, kwanza nenda kwanza kawacheki kwanza huko. Maana naona mambo yashaingiliana brother.
Oya.
Au sio?
Basi poa mdogo wangu.
Mida bro, haina noma brother.
Bwana badilisha nguo chapo hapa niingie.
Poa.
Poa. Magambo ndugu yangu. Mara ile simu yako mzuri ilinishtua. Nikasema hapana, kwa zile habari ulizokuwa unanipa kwenye simu nikaona sio vyema nisikize kwenye simu. Ikabidi mimi nije mpaka huko. Nije nikusikize vizuri. Hem, niambie nini tatizo, nini hasa kilichotokea?
Da, hapo hapo bwana Rugata. Mimi rafiki yangu leo ni siku ya pili leo.
Yeah.
Mke wangu kapofuka macho.
Na usiniambie.
Mke wangu kapata matatizo.
Wewe usiniambie.
Kapofuka macho.
Unasemaje?
Kapofuka macho. Jana nipo humu rafiki yangu.
Ndio.
Nipo ndani humu. Nimekaa. Mke wangu yupo nje anafua nguo zangu. Unaona? Nipo ndani humu nimekaa, nikasikia mume wangu, mume wangu. Sioni, sioni, nikajiuliza nini? Kutoka nje bwana Romali, nikamkuta mke wangu rafiki yangu yani haoni, yani anasema mume wangu sioni, sioni, sioni. Nikajiuliza nini tatizo? Umukali wana akambere nkigwa igoto aravuga ntakorora ntakorora kuruka musani wa nigoto.
Eh?
Yani nkabona yani kegero keno nkiruzi musani wani. Kweli mukali wane tararora.
Wewe
Ni kweli alikuwa haoni rafiki yangu.
pole sana.
Sasa hivyo basi bwana Rugata, hata hicho kitu hicho kimenisababisha hata kazini leo sijaenda rafiki yangu.
Ndio.
Ndio maana nipo nyumbani hapa namwangalia shemeji yako. Kapofuka macho.
Bwana, hayo mambo hayo ndo haya yale na mdogo wangu pia Morris naye pia mambo yanamtokea hayo hayo.
Ah,
Maana kila muda yani yeye anashtuka yani vipi? Yani simuelewi yani mtu ambaye yani muda wote anaweza kawa ananikimbia pale nyumbani.
na Morisi naye hivyo hivyo.
Yani Morris yani pale yani nimeshindwa hata jinsi ya kuelewa nini jinsi ya kufanya. Kwa hiyo ulivyonipigia hiyo simu yako ndugu yangu ananiambia sio kuna jambo gani jambo gani, nikasema tusiongelee kwenye simu. Hem, ngoja nije kwanza tujue nikusikilize tusikilize tujue tunafanyaje. Kwa sababu unajua kama yule shemeji ameshapofuka macho na mdogo wangu kule kija kuunganisha, afu unaambia kwamba shemeji alishakwenda kule kwa Fatuma. Tumfuate yule mama tukamwombe msamaha. Wewe unalionaje hilo? Hilo jambo zuri.
Twende kwa yule mama, twende ukamuombe samahani. Kama ikiwezekana atatusamehe sawa, asipotusamehe ni yeye mwenyewe atajua. Ila na kwa Mungu tumshirikishe naye Mungu.
Sawa.
Mungu atusakirie kwa neno lenu tunalyo leno musani wangu.
Na kabisa. Sasa hebu tupange lini siku gani?
Bwana Rugata,
Naam, Magambo. Niambie ndugu.
leo sitopata nafasi rafiki yangu kwa sababu nipo naangalia shemeji yako. Natakiwa nimuogeshe, natakiwa moja mbili tatu, vitu vya familia mwenyewe unavijua. Sasa kesho nitakupigia simu mwanangu bwana.
Nafikiri kesho muda wote tu twenzetu. Atakapokuta tu majaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata ikiwa alfajiri twenzetu. Ila leo kuna pengine nataka nikapige fanye kidogo. Kwa hiyo mimi ngoja nikuage basi.
Basi mwanangu, haina noma rafiki yangu.
Naomba Magambo.
Haina noma rafiki yangu.
Pole sana.
Na wewe pole sana rafiki yangu.
Utaniagea shemeji yangu hapo, utampa pole pia.
Hamna shida, yupo ndani nitamwambia.
Ah, asante.
Haina noma.
Asante.
Mr. Rugata. Mr. Rugata.
Naam, karibu.
Da, asante sana.
Karibu ndugu yangu. Ah, Christopher.
Mambo vipi?
Safi ndugu yangu Magambo, vipi?
Kama kawaida Rugata.
Fresh, unaona kumekucha.
Kumekucha askari wangu.
Unaona umenitimbia.
Ah, bora nikutimbie hii saa moja hii.
Eh, yani jambo zuri ulofanya kwa sababu unajua kama unavyojua ile jambo linahitaji.
Achana mikono.
Sawa. Sasa mimi niko tayari hapa.
Kwa hiyo tunaweza kwenda sasa hivi bwana.
Ah, tunaweza kwenda bila matatizo wala nini. Sababu unajua masuala ya wenyewe.
Basi twenzetu mwanangu, rudisha mlango tuondoke.
Ah, basi. Ah. Wenzetu ndugu yangu. Da, aisee.
Twenzetu.
Ndio tunaenda kwa Mama Fatuma.
Eh, huko huko.
Da, yule mama yule na yule tujipange, ujue tujipange huko huko.
Togenda musani waninyenda kubora togenda kumukari mama Feti tugenda tuje tugambane nawe umukari uri weza haba ni morogi afu ni
Eh.
Ah!
morogi kweli, sio masiara, morogi kweli.
Hata. Eh, hatari.
Karibuni wanangu.
Asante mama.
Karibuni sana.
Asante sana mama. Asante mama Feti.
Naona leo mmekuja kunitembelea.
Ah, naam mama. Naam.
Karibuni, naona mmenitembelea leo.
Ah, lipo lilotuleta mama yetu.
Ndio, jambo gani hilo?
Ndugu yangu, hebu nisaidie kueleza.
Mama Feti, samahani mamangu, sisi tulivyokuja hapa kwako tuna shida mamangu.
Ndio. Shida gani sijui wanangu.
Mke wangu mimi Mama Lolo kapatwa matatizo.
Matatizo gani?
Mke wangu sasa hivi haoni, na pamoja na Morris naye kapata matatizo.
Hai.
Sasa hivyo basi tulivyokuja nyumbani kwako hapa na Bwana Rugata, tumekuja mamangu, tupo chini ya miguu yako mamangu, tunaomba utusamehe mamangu, tunaomba utusamehe mamangu,
Niwasamehe? Sasa mimi nawasamehe kwa lipi? Mbona mimi sijaelewa? Na kwa nini niwasamehe? Mmenikosea nini mpaka mimi niwasamehe?
Tunaomba
tupo chini ya miguu,
Hebu bwana niwekeni sawa.
mama,
Eh?
tupo chini ya miguu yako.
mama.
Nawasikiliza.
Ah, mama tusamehe.
Ila sijawaelewa.
Hapana mama.
Eh.
Utatuelewa.
Kwanza niweke msinipigie magoti. Hebu mkae mjielezee vizuri. Mimi niwasamehe kwa mipango ipi au kwa kosa gani mlionifanyia? Sasa nyinyi kwenye akili zenu mnaamini familia zenu ziko na matatizo, mimi ndo nahusika. Kwa mfano kama wewe Baba Lolo, nilikuita. Tulikutana njiani tu nimekuita.
Ni kweli mama,
Nikakwambia Baba Lolo, mimi nina shida na mke wako. Lakini nikamwambia mke wako moja mbili tatu mimi kitu ambacho sikipendi. Pia Rugata nilikwambia swala la mdogo wako. Au mjaenda kuambia?
Ah, binafsi mama.
Eh.
Ah, hapana mama.
Eh.
Unajua mama, iko hivi mama. Ni kweli ulikuja ulitueleza, ulitukanya.
Sasa ngoja nikwambie, niwaambieni yote kwanza. Haya mimi nahusikaje kwenye hayo mambo? Wakati wewe nilikwambia kabisa, kama vile mke wako sitaki afuatilie familia yangu. Fatuma mwanangu mimi. Kadhalika wewe nilikwambia hivyo Rugata, kamwambie mdogo wako achana na binti yangu. Haya mimi nahusikaje? Kwa hiyo mimi mchawi. Nimeoga familia zenu, si ndio?
hatujasema kwamba mchawi,
Ndio, sasa mimi nitawasamea kwa lipi? Sikilizeni. Mimi nyinyi nawaheshimu, sitaki kuvunjana heshima. Naomba muondoke. Watoto wenyewe tafadhalini. Msinivuruge akili zangu. Tena mnikome.
hatujasemea hivyo kwamba mchawi.
Mama tusamehe sana.
Mnikome, mshike adabu zenu. Naomba ondokeni haraka sana. Tena kwa kwangu muone kituo cha polisi. Sitaki hata kuwaona. Wajinga.
Tupo chini ya miguu yako, tusaidie mama.
Ondokeni haraka. Naomba muondoke. Ondokeni. Yaani miguu mnaingilia ndio mtokee. Hapa nyinyi nitawaita kwenye ndoa ya mwanangu ndio Fatuma, sitaki matatizo na nyinyi. Nawaheshimu sana.
Mama Feti,
Ondokeni. Alafu mimi nilikuwa nawaheshimu kumbe nyinyi hamna akili.
Mama Fatuma, tusamehe sana.
Hebu ondokeni, sitaki tuchukue upepo.
samehe mamangu,
Mimi nitawaita je kuja kusherehekea sherehe ya mwanangu tu hapa atakapoolewa na Nasri. Sio mtetee ujinga ujinga wenu. Mmenikosea mpaka mimi niwasamee.
Rutumbi utakwenda kuigwa.
Mnaletea ujinga nyinyi hapa.
Mama Feti.
Kiza amenifurahisha jamani, haki ya Mungu. Kiza bwana, Kiza mbabe, Kiza mtemi. Yaani Kiza anoge hata kidogo. Yaani ile Morris lifio huko huko. Mwanangu Fatuma olewe. Tafurahi kweli haki ya Mungu. Na mama Lola asione maisha yake, mbea yake akome kabisa mambo ya kimbea mbea. Shenzi sana. Kiza huko ulipochukua maua yako.
Wewe leo ndo zako.
Morris, Morris. Vipi ndugu wangu?
Sio tatizo kubwa sana kiasi kwamba ukawa na pressure.
Ah, hiyo haina shida hiyo.
Magambo tajiri Jefu.
Unakuja pale nyumbani simkuti mtu, hata nikitaka kutoka hata siku
Hebu niweke vizuri mama.
Kwema.
Sasa Nasri,
Ya.
Ushatoka huko kwa wanawake zako huko, saa hizi ndo unarudi.
Hawamwiti Mudi kama zamani, anaitwa Matukio. Huyu hapa alikuwa anaitwa Rehema, sasa hivi kabadilisha jina, sio Rehema tena. Ukipita kote huko mtaani anaitwa Revi Godoro.
Hapo sikiliza, ujue angalau mazingira yako ujue. Sawa?
Oh.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. Upande, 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 hayaelezeki, hayaeleweki, nyuma mbele, mbele nyuma, nyuma mbele, mbele nyuma. Yeah, yeah. Yeah. Baba anauza ganja, mama anauza gongo, mtoto anapiga panga, kikweli kweli hayaelezeki, nyuma mbele mbele nyuma. Kesi za polisi tele, nyumbani amani hakuna, mafanikio hakuna kabisa, mafanikio hakuna kabisa. Upande, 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 hayaelezeki, hayaeleweki, nyuma mbele, mbele nyuma, nyuma mbele, mbele. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Upande wa mapenzi ni ukatili, upande wa mapenzi ni ukatili. Wazazi wanafosi mtoto aolewe na kibopa, na mtoto wao hataki, ana mtu wake wanapendana, ana mtu wake wameshibana. Ni ukatili, ni ukatili.